Mada yangu mimi ni elimu ya biashara, fedha, uzalishaji na uwekezaji, na kama nilivyoelezwa nipo katika bodi mbalimbali za mambo ya kifedha ya Kiislamu nchini. Nipo katika bodi ya Benki ya Taifa ya Biashara, National Bank of Commerce. Niliwahi kufanya kazi nao kwa muda wa miaka 6 na ni mwanzilishi wa kile kitengo chao, na pia kabla ya hapo nilikuwa ni mshauri wa KCB mwaka 2007, ambaye consultancy work nilifanya mimi ya KCB na wenzangu, na alhamdulillah sasa hivi pia ni Sharia board member wa KCB nchini, na pia nimehusika katika maeneo mbalimbali ya mambo ya kifedha ya Kiislamu nchini, yakiwemo takaful, bima ya Kiislamu, yakiwemo sukuk, hati fungani za Kiislamu, na nipo pia katika bodi zingine za mambo ya sukuk na hizo takaful. Nipo katika Yusra Sukuk and Takaful kama ni board member, na nipo pia katika Hayatul Ulama Sharia Advisory Board yao ambayo pia inasimamia kuscreen na kuzireview sukuk mbalimbali hapa nchini. Na sasa hivi ni mwenyekiti wa Tampro SACCOS nchini, ni SACCOS ambayo nzuri na kubwa ambayo imepata takriban katika kipindi cha miaka 6 iliyopita hati safi muda wa miaka 6 mfululizo. Ni SACCOS ambayo inamilikiwa na Bwana Tampro na iko Dar es Salaam na inafanya vizuri sana. Of course pia nishakuwa mshauri wa USAID, kufanya training mbalimbali za USAID hapa nchini takriban tatu, na hivi sasa hivi pia na assignment nyingine ya USAID inshallah, ambayo wiki 2 zinazokuja hizi sitakuwepo, nitakuwa niko nao kwa ajili ya kusaidia mambo ya SACCOS ya Kiislamu moja iliyopo Pemba huko insha Allah. Leo tutagusia elimu ya biashara, fedha, uzalishaji na uwekezaji kiujumla, kwa sababu ni vitu ambavyo naona ni vitu adimu, vizuri tuvijue inshallah. Nitavigusa kwa kugusagusa, sio labda ni topic moja kama alivyofanya Sheikh Shams kuzungumza kuhusu wakfu, kesho wakfu tu. Mimi nitajitahidi kugusagusa maeneo mbalimbali tuweze kupata ile test ile ya mfumo wa fedha wa Kiislamu namna ulivyo na zile values za Kiislamu kuhusu mambo ya biashara, uwekezaji, uwekaji wa akiba na vitu vingine ambavyo ni muhimu kuvijua kwamba hivi vipo ndani ya Qur'ani na Sunna na pia ni katika mafundisho ya waja wema kwetu sisi. Kwa nini elimu ya masuala ya fedha, biashara, uzalishaji na uwekezaji kwa mtazamo wa Kiislamu? Kwa nini? Waislamu tunaamini kwamba Uislamu ni njia kamili ya maisha na ni njia kamili ya maisha ambayo ina mafundisho ya kila kitu ndani yake, kwamba Uislamu una mfumo wake wa kiuchumi, na katika huo mfumo wa kiuchumi ndio tunaona mfumo huu wa kifedha ndani yake upo ndani. Masuala ya biashara, Uislamu na mfumo wake wa kijamii, Uislamu na mfumo wake katika masuala ya kijamii, Uislamu na mfumo wake wa kifamilia, Uislamu na mfumo wake wa kiimani. So Uislamu ni very comprehensive kwa kweli, ni very comprehensive. Ndio maana utaona kwamba hata sasa hivi watu wanaandika vitabu mbalimbali kuhusu fiqh. Ikisema fiqh ni mtazamo ule wa dini wa Kiislamu kuhusu masuala mbalimbali. Sasa hivi kuna fiqh tibi, kuna journals chungu mzima na research papers chungu mzima zinazungumza fiqh ya mambo ya tiba tu. Kuna fiqh ya mambo ya mazingira, sawa, kwamba Uislamu umezungumza sana kuhusu mazingira, yani kulinda mazingira, kutunza mazingira, na vitabu vimeandikwa na hiyo fiqh pia ipo na vitabu vipo vinavyozungumzia fiqh ya mazingira. Kwa kweli Uislamu ni mpana. Hata haya tunayozungumza sasa hivi, tunakumbuka wakati niko chuo kikuu mwaka 1993 pamoja na Sheikh Salum Lupande hapa tunasoma chuo kimoja na Malaysia huko, degree ya kwanza. Unapoenda library unakuta PhD dissertation zaidi ya 20 mwaka 1993. Hizi PhD dissertation hizi watu wameandika katika vitu vidogo vidogo kuhusu mfumo wa fedha wa Kiislamu. Wengine wameandika kuhusu mambo ya Islamic monetary policies, Wengine Islamic fiscal policies, wengine Islamic microfinance, wengine mention. Kwa kweli Islamic finance kama Islamic finance au fiqh muamalati, hii mambo ya biashara haya ni kwamba ni discipline kwa kweli. Hivi sasa hivi ukigoogle tu katika simu yako hapo, kama unataka kuchukua masters ya Islamic finance au masters ya Islamic business law, utakuta karibu labda university karibu zaidi ya 10 au 20 ndani ya Uingereza zina offer hizo masters za Islamic business law na Islamic finance. Ni discipline, watu wanachukua PhD zao. Kwa kweli leo tutagusa tu baadhi ya vitu, baadhi ya vitu. Sasa Uislamu ni njia kamili ya maisha, na Muislamu anahitajika kuweka urari au ya balance maisha yake haya ya kiroho, kijamii na kiuchumi. Na Muislamu pia anahitajika kuwa na mipango ya kimaisha na kufanya jitihada katika kuyafikia hiyo mipango, na tutaona inavyozungumza Qur'ani, wanavyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba ile financial planning na mambo ya budgeting yamekuwa embedded ndani ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni mafundisho ya waja wema, japo sisi tumeyaweka pembeni yale mafundisho, labda hayafundishwi katika madarasa zetu, katika misikiti yetu, lakini yale mafundisho bado yapo, na tutaona pia kwamba vitabu vimeandikwa, sio kimoja wala viwili, ni vingi tu ambavyo vinazungumza vitu ambavyo ni vidogo vidogo kuhusu mambo ya kiuchumi na kifedha. Kwa maana hiyo lazima tuwe na mipango. Of course Muislamu hana budi kuwekeza katika mipango ya kifedha ili aweze kujikimu yeye mwenyewe, aweze kuiangalia familia yake, aweze kulipa madeni yake na pia kuiacha familia yake katika hali ya uchumi imara pale atakapoondoka katika dunia hii. Na haina maana kwamba hii mipango ya kifedha ni kwa ajili ya matajiri tu. Hapana, hata kama una kipato kidogo kabisa lazima uwe na mipango ya kifedha. Okay. Sasa hapa nitagusa tukiujumla kidogo, afu kwa sababu speech yangu nzima inazungumzia hivi vitabu vitatu, yaliyomo ndani yake nimeyachukua tu baadhi. Hivi ni vitabu ambavyo maulama wetu wameviandika vinavyohusu elimu ya biashara, fedha, uzalishaji na uwekezaji. Hawa ni maimamu watatu, na hivi vitabu vimeandikwa miaka 1000 iliyopita. Kingine kimeandikwa miaka 1300 iliyopita cha Imamu Sheibani, na wamezungumza vitu ambavyo ndio economics na ndio business management tunayosoma sasa hivi katika vyuo vikuu vyetu, lakini maulama hawa wameandika enzi hizo. Tutajaribu kuviangalia baadhi tu ya vitu. So vitabu ni vikubwa sawa, so nimechukua tu baadhi ya vitu tuweze kuvizungumza katika kongamano hili. Okay, kitabu cha kwanza ni hichi kinachoitwa Alhathu ala Tijara Wasinaa wal Amal, ambacho huyu mwandishi kazaliwa mwaka 849. Sasa hivi ni mwaka 2020. Huyu kazaliwa mwaka 849 na kafariki mwaka 923. Anaitwa Imam Khallal. Huyu Al-Khallal yeye katika kitabu chake hichi amerekodi maneno ya Imam Ahmad bin Hanbali. Maneno ya Ahmad bin Hanbali na darasa zake Imam Ahmad bin Hanbali, darasa zake ambazo zinazohusu masuala ya kiuchumi na kifedha. Ni kitabu hichi, lakini amerekodi na ameweka ibara mbalimbali ndani. Hichi kitabu kina hadithi takriban ndani yake, tunasema hadithi kwa maana kwamba ni ripoti zile 128 juu ya umuhimu na fadhila za kufanya kazi, maadili ya kazi, ukati na kati katika matumizi, utunzaji wa mali, uhuru wa kifedha kupitia mapato ya halali na kumtegemea Mwenyezi Mungu kikweli. Yote haya kwa mujibu wa mafundisho ya Imamu huyu Ahmad bin Hanbali. Huyu Imam Al-Khallal yeye amerekodi, ni rekoda wa mafundisho ya Imam Ahmad bin Hanbali. Ni kitabu ambacho ni very comprehensive, ambacho ukikisoma unapata ile mindset waliokuwa nayo maimamu wetu hawa, mindset waliokuwa nayo Maswahaba na mindset waliokuwa nayo salafu saleh kuhusu masuala ya kifedha na maisha yao ya kifedha ilivyokuwa. Hichi ni kitabu kimoja ambacho Kiswahili chake kinaitwa Katika Kushajihisha Ubora wa Biashara, Viwanda na Kazi. Kitabu cha pili ni kitabu Al-Kasb cha Imamu Sheibani. Ni kitabu ambacho approach yake ni tofauti kidogo na kile cha Imamu Al-Khallal. Kile kimekaa ni ripoti za hadithi za Mtume kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe na ripoti zile ambazo zimetoka kwa maswahaba, maisha yao namna alivyo na salafu saleh. Lakini huyu amekuja katika perspective ya kifiqhi zaidi. Maswala yote ya kiuchumi kayazungumza kwa mtazamo wa Qur'ani, sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya salafu saleh. Huyu ni Imam Sheibani. Huyu Imam Sheibani ni mwalimu wake Imam Shafi. Imam Shafi kasoma kwa Imam Sheibani, na ukenda sasa hivi hata ukenda katika kaburi la Imam Shafi utakuta pia kaburi pembeni yake ni kaburi la Imam Sheibani. Huyu ni mwalimu wa Imam Shafi, na huyu yeye kaandika kitabu Al-Kasb hichi na kinakichukuliwa kuwa ni kitabu cha kwanza juu ya taaluma ambayo sasa tunaita economics au tuseme uchumi mdogo, microeconomics. Yeye ni imam mujtahid, mwanasheria mkuu wa Iraqi. Jina lake kamili ni Abu Abdullah Muhammad ibn Hassan ibn Farqad al-Shaybani. Alizaliwa mnamo mwaka 131 Hijri, 131 katika zile karne tukufu zile 300 za mwanzo zile, umeona eh? Au kwa miaka yetu hii ya nini ya kalenda yetu hii ya miladi ni mwaka 748 na aliaga dunia mnamo mwaka 189 Hijri au miladi 804 huko Rai, Uajemi. Imam Shaibani ameacha urithi wa kazi nyingi za kielimu zenye thamani na zilizopokelewa vyema. Kazi hizi kwa kiasi kubwa ni katika fani ya hadithi na fiqhi, kama vile kitabu Al-Mabsut, Al-Jami al-Saghir, Al-Jami al-Kabir, As-Siyar al-Saghir na As-Siyar al-Kabir na Aziyadat au na Ziyadati al-Ziyadat. Na ukikisoma kitabu hichi cha Imamu Sheibani ukikimaliza, kipo cha Kiingereza na kipo cha Kiarabu, ukikimaliza unapata ile mindset ile ya Muislamu aishi vipi katika masuala yake ya kiuchumi ya kila siku na maisha yake ya kifedha yawe vipi. Kwa kweli amegusa vitu vya ndani kabisa kifiqhi, mpaka fiqhi ya kuomba kagusa ndani yake, fiqhi ya kuomba, wakati gani Muislamu inajuzu kwake yaombe na wakati gani ambayo ni haramu kuomba. Kayazungumza katika perspective hiyo, umeona eh? Na kazungumza kiundani kabisa katika masaili ambayo ni madogo madogo kabisa. Kitabu ni kikubwa na ni kizuri kabisa ambacho ni shamil, na wanazuoni wa kisasa na wa zamani wanamuitakidi kwamba huyu ndio father of economics. Sawa eh? Father of economics. Kaandika haya masuala haya mambo ya uchumi miaka takriban zaidi ya 1300 nyuma huko. Tuelewana jamani eh? Sio kina Adam Smith na wengine tunawajua sisi wa zama zetu za karibuni tu, lakini hawa wameandika details za mambo ya uchumi enzi hizo.